Hawezi kuangalia nje, anaangalia ndani. Ukiwa haujaosha kikombe ndani, kitakuwaje kisafi nje? Ukisafisha kikombe ndani, kinakuwa kisafi nje. Kwa hivyo wewe nje yako ndio tunajua ndani si kusafi, kwa sababu nje ndio kunatuonyesha habari ya ndani. Ukiona mwanamke ako uchi, mwanamke ambaye anavaa nguo za kubana, anazunguka sokoni na nguo za kubana, anazunguka sokoni akiwa na nguo ziko nusu, huyo mwanamke hata kama anaenda kanisa gani, huyo si Mkristo. Na ndio wengi wamejaa, na wahubiri wao wanaendelea kuambia bado wako sawa. Ndio zamani wahubiri kama hao, anasema Mika anasema 3:5, anasema wahubiri kama hao walikuwa wanalia amani, lakini yule mtu ambaye hatatia kitu kinywani mwao wanamwandalia vita. Saa hii tuko na wachungaji wanataka kitu, lakini hawana haja wewe utaenda wapi, wanataka kitu kile uko naye. Kwa hivyo Mungu anapoweka sheria zake na akaweka wahubiri, wahubiri sio wa kutoa watu katika sheria za Mungu. Wahubiri ni kurudisha watu katika maagizo, sheria za Mungu. Kile ambacho Mungu amesema usikule, acha kubisha, wachana naye. Nguruwe ni najisi na Mungu amesema usile. Tuongeze kachumbari ya nini sasa? Andiko liko wazi. Nguruwe ni najisi, usikule. Tena Mungu anasema yule anayekula nguruwe, ukisoma 65:4 kitabu cha Isaya, anasema ni moshi mapuani mwake. Mtu akila nguruwe anakuwa moshi mapuani mwa Mungu. Wewe nikikuwekea moshi mapuani mwako utakaaje? Nikikuwekea moshi mapuani utakaaje? Kitu ambacho Mungu anasema walao nyama ya nguruwe ni moshi mapuani yangu. 65 ile kitabu cha Isaya.
Waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukuzavyo hu katika vyombo vyao.
Ndio. Ndio. Maliza.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Maliza.
Watu wao ni moshi puani mwangu.
Ni mimi nimesema ama Biblia?
Biblia mwa Mungu, nguruwe, nguruwe.
Watu hao ni moshi mapuani mwa nani? Wanakula, wanakula. Tena Mungu anasema wote wanaingia shimo moja. Labda Mungu akuwe sasa ni Mungu mwingine amekuja, sio huyu wa Biblia. Huyu wa Biblia anasema siku atakuwa anakusanya watu, kuua watu, maana ataua. Kuna watu wanasema Mungu haui. Mungu siku ya mwisho ataua wenye dhambi. Na anasemaje katika Isaya 66 mstari wa 16 na 17?
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Maliza. Hey. Wale watakaouawa na Mungu watakuwa wengi, watu wale wajitakasao.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustanini nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Hey. Ndio, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya.
na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Hiyo ni andiko limekauka. Sasa utasikia mchungaji anasema ati wacha tutafsiri. Unatafsiri ya nini? Nani hajaelewa hapo? Unataka kutafsiriwa nini hapo sasa? Ati sasa tuanze kuweka tena mambo mengine kwa hiyo haya. Tunatafsiri nini hapo? Hujaelewa? Andiko limesema watakao uawa na Mungu watakuwa wengi, wakatajwa ni akina nani? Wanaokula machukizo, panya na nguruwe. Na imekauka hivyo. Labda useme ni panya ya kiroho. Uniambie panya ya kiroho inakaaje? Ama useme ati nguruwe ya kiroho. Kuna hiyo ni nguruwe, nguruwe halali usikule, ni najisi, Mungu amekataza. Kwa hivyo watu wengi ambao leo wanaugua, wengi wanaugua kwa sababu ya kuishi vibaya, inaitwa lifestyle disease. Watu wengi wako na lifestyle disease kwa sababu ya kula na kunywa vibaya. Katika hiyo 4:14 Ezekieli inasemaje?
Inasema 4:14 Ezekieli.
Inasemaje?
Inasema, ndipo nikasema,
Ndipo Ezekieli anasema, ndipo nikasema, ewe Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu, tazama roho yangu haikutiwa unajisi,
roho yangu haikutiwa unajisi
maana tangu ujana wangu hata sasa sijala nyamafu,
tangu ujana wangu, sijawahi kula nyama ya kukufa.
wala iliyorarauliwa na hayawani, wala nyama ichukizayo haikuingia kinywani mwangu.
Ndiyo. Hey, unaona?
Najisi Ezekieli hajawahi kula najisi. Daudi nao, Danieli nao, katika Danieli 1 mstari wa 7, Danieli naye anasema hawezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa hivyo chakula cha mfalme kilikuwa na najisi. Danieli akasema siwezi kula, siwezi kula. Lakini Wayahudi waliokuwa wametoka nje ya sheria za Mungu walikula, na baada ya kukula waliinamia sanamu iliyosimamishwa. Lakini hao ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu hawakula na hawakuinamia sanamu. Kwa hiyo watu wanaokula najisi, hata sanamu watainamia tu. Hata saa hii kuna sanamu inasimamishwa hivi karibuni, maana Biblia inasema huyu mnyama anataka kuabudiwa, watu wainamie sanamu yake na wapokee chapa yake. Ile sanamu huyu mnyama atasimamisha, wote wanayekula najisi watainama, watainama kwa sanamu hiyo. Na yoyote atakayeinamia sanamu hiyo, yoyote atakayeinamia sanamu hiyo, kwa mujibu wa Ufunuo 6 mstari wa 9, Biblia inasema watachomwa mbele ya mwana kondoo na mbele za malaika watakatifu. Kwa hivyo kile unachokula kina maana sana, kwa sababu kile unachokula ndicho kinachotengeneza afya yako ama kinaharibu afya yako. Akili za watu leo zingine sio timamu kwa sababu ya kile wanachokula, akili zinakuwa sio timamu, zimeharibika. Wewe ukiharibika akili utawaza nini? Wakati Yesu anasema katika akili zako ndio kunakuwa na chemichemi ya uzima katika akili yako. Kwa hivyo akili yako inaweza kuwa soba kwa ulaji wako na unywaji wako, lakini unapoharibu kwa kukula na kukunywa, wewe akili zako zinaharibika. Hata vile Mungu anaagiza huwezi kujua tena. Unakuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anafanya kitu inaitwa ignorance. Una ignore maneno, lakini hujui ya kwamba siku inakuja ambayo watu ambayo wali-ignore, kuna thawabu inakuja, kuna kesi iko mbele. Usifikiri vile tumetoka kwenye tumetoka tukakuja na hii maspika. Unafikiri tumekuja kufanya mchezo? Umeona tukiomba sadaka? Umeona tukikuomba shilingi hata moja? Tumekuja hapa tukiwa na serious mission. Na wewe unayesikiliza mpaka siku ya mwisho hii utajuta. Hii unaona hapa hii, ukidhani ni mchezo, hii maneno. Haya maneno unaona hapa ni kwa ajili ya watu ambao wana akili zao wasikie, ili waweze kutoka katika uasi warudi katika njia sahihi ya Mungu. Na wacha nikwambie, unaporudi katika njia sahihi ya Mungu, ulikuwa na maradhi utapona. Unafikiri Yesu alikuwa anaponya, anafungua vipofu tu wa kiroho, hata wa kimwili akikutana na wao wanaona. Ukisoma kitabu cha Luka 4:17, Yesu alipoingia katika sinagogi, anasema alifungua chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma niweze kuwafungua wafungwa na kuwaponya vipofu wapate kuona. Vipofu ambayo wanapata kuona ni vipofu wa kimwili na wa kiroho, sio wa kiroho tu na kimwili, wote wanapona. Kwa hivyo tunaporudi katika njia ya kweli sahihi, tunapona magonjwa inayotusumbua na pia kiroho tunapona, sio kiroho peke yake, mpaka kimwili unapona. Na ndio naona Mungu atakupea akwambie hizi vitu zote ambazo nimeumba, hizi vitu unaona Mungu ameumba zingine zikiwa chakula na zikiwa dawa, lakini watu wamekataa chakula ambacho Mungu amesema wale ili kiweze kuwa dawa, wakaanza kula kile ambaye Mungu amesema wasikule, ambaye ni sumu. Sasa wewe unakula sumu wakati Mungu amekupa chakula ambaye ni dawa. Wewe uone umeharibika? Uone umeharibika? Umeharibika kwa sababu badala usikilize Mungu anasema kula hii. Ndio naona leo, hebu nisaidie kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10. Zaburi 90 mstari wa 10.
Inasema nini?
Inasema 90:10 kitabu ni cha Zaburi.
Inasemaje? Ndio.
Siku za miaka yetu
Hii ni andiko pia, halihitaji tena kuongezewa maneno, likisomwa linaeleweka. Siku za miaka yetu,
ni miaka 70, 70, 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
miaka ngapi? Ngapi? Alafu unaona Mungu ameshasema 70 years and above. Sasa kwa nini leo tuende maziko ya mtu wa miaka 40? Why? Kwa nini leo tuende maziko ya mtu wa miaka 30 wakati Mungu anasema miaka yetu ni 70 and above? Why? Ni kwa sababu vifo vingi ambavyo viko leo sio vifo vya halali, watu wamejiua wenyewe. Unafikiri kujiua tu ni kwenda kujitia kitanzi ama kununua dawa ya panya? Hapana, wewe unaweza ukajiua na chakula kile unaweka kwa meza asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Hicho chakula unachokikula kinaweza kikawa sumu ama kikawa cha afya. Hebu nisaidie 55 Isaya mstari wa 2. Mungu anasema kuleni vitu vizuri, sio kukula takataka. Yaani Mungu anakuambia nguruwe usikule, usikule bata. Usikule sungura, usikule ngamia. Na sio hiyo peke yake, hiyo inatumia kama mfano tu. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanatumia saa hii ambaye haifai kuingia kwa mwili wa mtu. Mtu wa Mungu ili aweze kuwa na afya nzuri, angalia unakula nini. Unaona leo unasikia ati huo ni ugonjwa wa tajiri. Ugonjwa wa tajiri kwa nini? Anakula nini? Kuna mtu ambaye ana pesa, badala pesa zake zimpe afya, pesa zake zinampa ugonjwa. Haja gani? Si afadhali hata zikae. Soma hiyo.
Inasema kwani kutoa fedha
Inasemaje? Kwa nini kutoa pesa zako?
kwa ajili ya kitu ambacho si chakula.
Angalia, unaona mtu amechukua matawi wanasema miraa. Mtu anatafuna kutoka asubuhi, anatafuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu tena namuona akienda kwa hoteli kukula ugali. Kwa nini usikule hiyo matawi ushibe? Si utafune hiyo matawi ushibe, ama upelekee watoto na wao uwakatakatie wakule. Mseme ndio sapa. Wewe unajua hiyo matawi hata si chakula. Tena wewe si ng'ombe, wewe si mbuzi. Tena unachukua matawi unaanza kutafuna tafuna, ati unasema ati sasa ati wewe sasa wewe ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa na unakufa. Wewe angalia ni watu wangapi wanakula miraa wana meno. Angalia. Watu wote wanatafuna miraa, wanatafuna meno ni nusu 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 nusu. Na magonjwa mengine juu yake. Maana hii miraa mpaka utafune sijui na soda, sijui utafune na vitu gani. Hiyo vitu yote inaingia kwa tumbo. Wanafikiri ni kitu gani baadaye kitatokea baada ya kutafuna tafuna hiyo korogosho yote hiyo? Mtu anaenda kwa duka anasema niuzie sigara. Sigara yenyewe kwa kipakiti imeandikwa inadhuru afya yako. Alafu mtu anavuruta anavuruta, lakini inawahurumia kwa sababu wengine walianza kuvuruta bila kujua madhara. Lakini ilipowaingia kuacha tena inakuwa matatizo. Wanasema Mungu tusaidie. Atawasaidia Mungu. Mungu atawasaidia. Mtatoka kwa hiyo vitu. Kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wako. Usije ukatupa sigara yako kunywa. Sasa ile kitu inafanya ni ya kwamba wewe, sijasema tu ukanunue, usinishike vibaya. Ni huyu ndugu anakunywa pale, anaweza kufikiria naongea hivyo atupe. Usitupe, kunywa wakati ambaye Mungu atakusaidia. Hiyo kitu hata hutawahi kutaka kukisikia wala kusikia harufu yake. Kwa hivyo Mungu anasema siku ya miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Sasa kwa nini miaka ipungue badala iongezeke? Alafu watu wanaenda kwa mazishi kuongea uongo. Ati Mungu alikuwa na ati Mungu anampenda sana, amemchukua. Mungu amemchukua akalime. Mama ambaye hata hajalea watoto, baba hajalea watoto, watoto wameacha hata viatu hawana. Alafu mnaenda kusema Mungu amechukua yeye. Mungu amechukua yeye akaacha watoto na baba na nani? Mungu anataka, anasema katika amri ya 5. Hebu nisomee katika Kutoka 20 mstari wa 12.
Anasema katika amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako za kuishi duniani ziwe nyingi. Kwa hivyo kama unazaa watoto utalea, umalize watoto kulea na uone watoto wao, alafu unaenda ati kuzika mtoto, unaenda kuzika mtu ambaye hata watoto hajalea, alafu unasema Mungu amebeba yeye. Amebeba yeye kwanza, tuambie alikuwa anakula nini, alikuwa anakunywa nini, tuambie kwanza. Kwa sababu inawezekana kifo chake kimehusikana na yeye mwenyewe. Hata sikusema Temurogi alitoka yeye, kuna yeye mwenyewe ndiye muhusika mkuu katika kifo chake. Alafu watu wengine leo ni kusema tu tuchange tuchange. Unachanga ugonjwa ambaye mtu ameugua na alitengeneza yeye. Unatengeneza pole pole. Unaona saa hii uko na miaka ngapi? 20, 30. Unaweza kuwa saa hii unatengeneza ugonjwa wako wa miaka 60 inayokuja, unatengeneza saa hii. Unatengeneza saa hii kwa kile unakula na kile unakunywa. Ndio katika ile 55 inasema unatumia pesa zako kwa kitu ambaye si chakula. Endelea chini.
Inasema 55:2, kitabu ni cha Isaya.
Ndio.
Inasema kwani kutoa fedha yako kwa kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha hakishibishi.
Inasemaje? Ndio. Maliza. Kwa kitu ambaye hakifanyi nini?
Inasema nisikilizeni kwa bidii,
Ndio. Nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema.
mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Basi kula kilicho chema, sio kukula kitu tu bila kujua madhara yake. Kula kilicho chema, kula kitu ambaye kinaweza kupa afya. Hiyo ndio akili. Wacha kuweka mwili wako kitu ambaye kinaenda kuharibu afya yako, na unajua kabisa. Alafu wewe unataka wakati wa kansa zako, wakati wa magonjwa yako ya ajabu ajabu, tena unaweza kutuambia ati nataka niende India. Na nataka niende India nikatibiwe. Ukatibiwe ugonjwa gani? Ule ule ambao ulitengeneza mwenyewe. Unaona ndugu yangu? Sasa Mungu anasema watu wataishi duniani 70 and above. Ni kitu gani kinafanya hiyo miaka ikapungua sasa? Hebu nisaidie Methali 10:27. Methali 10:27.
Inasema kumcha Bwana
Inasemaje? Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu,
kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki
miaka yao wasio haki.
itapunguzwa, itapunguzwa, itapunguzwa.
Inafanyaje? Inafanyaje? Unaona zamani watu walikaa miaka mingi, lakini watu wanaendelea wakipunguziwa miaka. Kwa sababu gani? Watu wanaendelea kuasi, wanaendelea kuasi, kufanya kinyume na Mungu. Ukiwaambia kula hii hawataki, wanataka ile ambaye Mungu amekataza. Hiyo ndio nasema na hii ni tamu, na hii ni tamu. Alafu wanaanza kutafuta maandiko ya Paulo, wanaanza kusema hapana. Yesu alipokuja alisema kila kitu naweza kula, alitakasa kila kitu, wanyama wote ni sawa, si ukule kinyoka. Ama alitakasa tu nguruwe? Kama alitakasa hata kinyoka iko hapo, nyoka iko hapo, burukenge iko hapo, kula zote. Lakini mbona ati Yesu alikuja akatakasa wanyama wote? Kwa nini unachagua tu nguruwe tu? Kula hata panya, na unakula mpaka kinyonga. Lakini wewe unajua sio hivyo, sio hivyo. Yesu anapoambiwa ametakaza vyakula vyote, hakuna mahali Yesu alitakaza najisi ikakuwa ni chakula. Alitakaza chakula. Tena hapo Yesu alipokuwa anaongea, Yesu alikuwa anaongea wakati wanafunzi wake walidaiwa na Wayahudi hawajanawa wakila. Hapo ndio Yesu anasema alitakaza chakula, hata wakikula bila kunawa haiwezi kuwaharibu. Sio kukula nguruwe. Kwa hiyo nafikiri kuna mwanafunzi wa Yesu alikula nguruwe mmoja hivi, toa. Kuna ni najisi. Lakini leo Wakristo wenyewe ndio wanafungua buchari ya nguruwe, wenyewe ndio wanakula buchari nyama ya nguruwe, alafu akifika kanisani wanasema tunaenda mbinguni. Si hivyo. Mbinguni haiendi hivyo. Hapana, mpaka watu wajue kula na kunywa Mungu anaangalia, na pia hata kuvaa Mungu anaangalia.
Sio kukula tu na kukunywa, hata kuvaa, kuvaa kwako Mungu anaangalia. Ndio unaona katika 2:9 Timotheo wa kwanza, Mungu anasema wanawake wavae hivi. Unafikiri saa hii wanawake wanataka kusomewa hiyo haya hiyo? Si ni karibu walalue hiyo karatasi. Hebu soma.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Hey. Alafu aha. Unaona? Wavae mavazi ya kujistiri, wawe na adabu, sawa eh? Alafu wasishuke nywele. Wewe saa hii ndio waambie wanawake wasishuke nywele. Wakwambie hiyo injili yako hatutaki. Wanataka injili ya kusema pokea makontena kutoka China. Wanataka injili ya kuambiwa tu mbinguni tunaenda. Tunaendaje? Tutuambie. Tuambie tunaendaje? Kweli mbinguni tunaenda. Bwana fikiri kuna mtu yeyote ambaye hapa ajui tunaenda mbinguni hapa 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 yeyote hapa? Nani ajui? No, no toy, rahisi. Yeyote. Wanawake zamani walikuwa wanavaa mavazi ya adabu. Wakati wa zamani mababa zetu waliongozwa na Mungu katika dhamiri zao. Ulikuwa unaona mwanamke akikaa anagoka nguo hivi, anagoka nguo, anakaa. Saa hii wanagoka. Si wanakaa hivi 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 vile wanataka kukaa. Kwa sababu wameharibu maadili. Eh? Ungeona zamani mwanamke anavaa trouser, ungeona. Saa hii huwezi kujua mwanaume ni nani, mwanamke ni nani. Labda kifua tu. Akiwa ana kifua basi utasema ni mwanaume. Kwa sababu wanawake na wanaume, na Mungu anasema katika 22:5 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, anasema mwanaume azivae mavazi yapasayo mwanamke, mwanamke azivae yanayompasa mwanaume. Sasa saa hii niambieni ya mwanaume gani na ya mwanamke gani saa hii? Utajua ni gani? Si hata wanawake saa hii ndio wamebeba turusa, sio wengi sasa. Ndio unaona hata sasa jamii, nyumba, ndoa za leo. Ndoa za leo hazina amani. Kwa sababu gani? Mwanaume na mwanamke hakuna anayeheshimu mwenzake, hakuna. Ni wanaume wawili wameoana. Ndio unaona mpaka saa hii kuna gay, ushoga. Ushoga unaanzaje? Wewe ukiona mwanamke anayevaa trouser unafikiri ako mbali na ushoga? Unafikiri ako mbali na ushoga? Kwa nini natamani kuwa mwanaume? Why? Kwa nini? Saa hii tukiona wanaume wameanza kuvaa malinda, wanaanza kushuka nywele, kuchana nywele, nywele kubwa wanashana. Wewe uone huyo mtu anaenda kuwa shoga hivi karibuni. Na huwezi jua, usifikiri kuna yeye anajua, kwa sababu ya trouser kuvaliwa na watu wengi, watu wanaona tu iko sawa, lakini maandiko yanakataa. Kwa hivyo hata kama watabaki wachache wanaokubali na wengi wavae, usifikiri Mungu atapinduka tu kwa sababu wengi wamevaa. Inabaki tu sheria ya Mungu ni pale pale. Wale wanavaa mavazi ya kikahaba, bado Mungu atakuwa ameshasema huyu mtu amevaa vazi ya kikahaba. Kwa hivyo watu lazima wabadilike, wamrudie Mungu katika hali zote, kula na kunywa, kuvaa na kutembea. Sasa ili watu waweze kurudi, ndio naona Mungu akatuma ujumbe huu ambao unapeperushwa na hawa malaika watatu. Hawa malaika watatu wanayeruka angani, kwa sababu dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Ili watu waokolewe, ujumbe huu. Si ati ya kwamba ati hapa hakuna wahubiri. Wahubiri wako tena wanahubiri mahubiri ya kusisimua, lakini wahubiri wa kuhubiri injili ya kupeleka watu mbinguni, hao ndio wachache. Lakini tukisema ni kuhubiri watu wakuje wengi, sisi hata hamna kitu. Kuna watu wanahubiri, wacha nikuambie, watu wa kuhubiri, hey, wako. Na ninaona makanisa saa hii yamejaa, kwa sababu kuna watu wanahubiri mahubiri ya kusisimua. Lakini wenye wanahubiri hii, anza kuhesabu sasa, uniambie, nisaidie Ufunuo wa Yohana 14:6 mpaka mstari wa 9. Ujumbe huu ni sawasawa na ujumbe ambao Nuhu alihubiri. Ujumbe ambaye Nuhu alihubiri, watu ambaye waliokoka, watu ambaye waliokoka ni watu wachache, 7 people plus Nuhu wakawa 8. Na Mungu akafunga mlango na akatosheka.
Na hao walioingia, watu ambao walikuwa vichwa gumu walibaki nje wote, na vichwa gumu yao walibaki huko. Hata saa hii vichwa gumu wote saa hii, usifikiri hii watakubali. Ujumbe huu utakubaliwa na wachache tu. Soma, soma tusikie.
Inasema 14:6 Ufunuo wa Yohana. Inasema hivi
Inasemaje?
14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele ya milele, ahubiri wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Inasemaje? Ndio. Ana injili ya nini? Maliza. Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja.
Kwa nini?
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio. Huyu malaika wa kwanza anaonekana akiwa na injili ya milele na anaruka angani, anahubiria dunia yote, kabila, lugha na jamaa. Anawahubiria, anawaambia, rudini katika ibada ya kweli, rudini muabudu Mungu aliyeumba. Unajua wale ambao wanaabudu kulingana na Yesu anasema, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Wewe jiulize, leo unaenda katika nyumba ibada, ima ni Jumapili, ima ni Jumamosi, ama ni Ijumaa kwa msikiti. Wewe jiulize, unamwabudu nani sasa? Kwa sababu sanamu zinaitwa Mungu. Zamani wakati wa Elia kulikuwa na manabii wa Baali. Hawa manabii wa Baali walikuwa manabii wa Mungu anaitwa Baali. Hawakuwa manabii wa Mungu aliye hai, na walikuwa wengi. Na kulikuwa na nabii wa Mungu aliye hai, muumbaji, anaitwa Elia. Akasema leo kitaeleweka, tuende mlimani ili tujue ni nani atakayeabudiwa. Na bado mpaka saa hii ni hivyo hivyo. Leo tuko na Ahabu. Ahabu wakati wa Elia alikuwa na manabii ambaye alikuwa anawasikiliza wengi tu, Ahabu. Na Ahabu wa leo bado ana manabii, huyu ana manabii wake, lakini hawamwabudu Mungu wa kweli, wanaabudu Baali, wanatabiri yale ambaye watu wanataka kusikia. Hawahubiri ukweli, wanahubiri kile ambaye watu wanataka kusikia, sio kile ambaye Mungu anasema. Ndio wakati Elia Mtishbi alitoa unabii na akasema kwa miaka 3.5 hakutanyesha. Hakuna mahali Ahabu hakumtafuta Elia amwangamize, kwa sababu manabii wake wa Baali walikuwa wanamtabiria uongo, uongo, naye alikuwa anataka kusikiliza uongo, lakini Elia alikuwa anasema kweli. Wakati Elia alipotokelezea akawaambia, sasa lazima tujue ni nani ataabudiwa, tupande mlimani ili tujue nani wa kuabudiwa. Kama ni Yehova tutaabudu yeye, kama ni Baali tutaabudu yeye. Ibada mbili zikawa hapo mlimani. Mlimani kukawa na ibada mbili. Ibada ya kwanza watu wakacheza, wakacheza, wakaomba, wakajikatakata ili moto ishuke. Wapi? Na unaona ibada hizo, unaona za michezo michezo hizo, hizo ni ibada za Baali mpaka leo, ibada za Baali, ibada za michezo, kukatika dance, maombi ambayo haieleweki, maombi ambayo haieleweki. Unashindwa hawa watu ni kuomba wanaomba ama ni Mungu wanakomadi? Unapata mtu anaomba uwezi la, unashindwa ni mimi anaomba ama anaomba Mungu. Unajua zamani ungenunulia mzee simu, mzee, wazee wa zamani ungewanunulia simu, umnunulie simu ako huko Nyeri na anaongea na mtu wako Nairobi hapa. Sasa yeye akiongea akili zake zinasema anaongea na mtu aliye mbali. Kwa hivyo akiongea anasema halo, anafikiri hiyo sauti ndio inafika Nairobi.
Hajui anaongea na huyo mtu wako hapa haru, atasikia tu, lakini kwa sababu akili yake anasema huyo mtu wako mbali.